Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, karibu tuweze kujitambua, na kwa kawaida yetu tunazungumza yaliyo mengi yanayohusu jamii pamoja na maradhi mbalimbali, lakini bila kusahau tunazungumzia kwa kina sana matumizi na usahihi ya dawa ya 4A9 nikiwa na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa ya 4A9, na kwa mawasiliano unaweza kumtafuta kwa simu nambari 0752819047, lakini pia unaweza kufika maktaba yake iliyopo Magomeni Usalama ukaweza kupata ushauri wa yale yote ambayo yanakutatiza katika masuala mazima ya kiafya. Karibu sana TR Msigwa.
Asante sana.
Naam, tumezungumza na tunaendelea kuzungumza na lengo ni kuona namna gani ambavyo tunaweza tukajitambua kwa namna moja ama nyingine. Kuna hii dhana ambayo nimesikia mara kadhaa ukiwa unasema kwamba vipimo baadhi vinaonyesha virusi vimepungua, lakini kuthibitisha kusema kwamba hauna virusi moja kwa moja ni kitu ambacho bado hakijatokea katika vipimo mbalimbali vya hospitalini. Je, virusi baada ya matumizi ya 4A9 vinakufa?
Swali zuri sana na ni swali la kiufundi. Nimesema hata kwa nguvu ya nyuklia sintoweza kubadilisha kauli yangu. Je, virusi vinakufa? Je, virusi wanaondoka? Je, mtu alikuwa positive atakuwa negative? Swali hili ni swali zuri sana. Kabla sijalijibu, ndio pale niliposema inapendeza zaidi wa Afrika tungekuwa na vipimo vyetu, lakini sasa hatuna, tunatumia vya wenzetu. Kwanza lazima ujue kipimo cha kwanza ndio jibu lake. Kipimo cha kwanza kinaonesha mistari miwili. Kikionyesha mistari miwili, aliyekupima anakuhukumu wewe ni positive, pasipo uchambuzi wa neno positive. Akienda mbali sana atakwambia umeathirika na virus wa kuleta ukimwi. Kipimo cha pili kinaonesha kiwango cha kinga zako za mwili kipo kwa kiwango gani au zipo kwa kiwango gani katika mwili wa mwanadamu. Zipo nyingi, zipo ndogo au vipi? Kipimo cha tatu wenyewe wanasema kilivyoandikwa kinatizama mzigo uliokuwa ndani ya damu upo kwa kiasi gani, kwa 100,000, 200,000, 300,000, kama tulivyosema vipindi vilivyopita. Sasa je, virus hawa wanakufa? Je, mtu huyu ataonekana hana tatizo? Kwa mujibu wa kipimo cha viral load kinatizama virus wale wako kadhaa, hakisemi wako hai au wamekufa. Kinasema tumemuona mtu, watu wako 10, mfano wako 20, mfano wako 30, mfano wako 100. Inakwenda mwisho nakwambia yuko mtu mmoja, wako watu 20, wako watu 30, mwisho bwana mimi sioni kitu. Ushafahamu? Sioni kitu haimaanishi wamekufa, sioni kitu haimaanishi wamesafiri, sioni kitu haimaanishi wamekwenda wapi. Sawa? Sasa kipimo chenyewe hakisemi virus wamekufa, kinasema hawaonekani. Kipimo hakikupi fursa cha kusema virus wamekufa, kwa sababu ukisema wamekufa inabidi uthibitishe umeona kwa kipimo gani. Kwa mashine iliyokuwepo nchini na nchi hizi zingine inaitwa viral load machine, viral load test wenyewe wanaita. Inasema hawaonekani. Hawaonekani area ile hawapo, hawaonekani wamejificha, hawaonekani, inazalisha maswali mengi. Haya, TR Msigwa baada ya kuyachunguza hayo na kuona kuna mambo ambayo kwa kweli kutokana na hizi nchi za Afrika lazima uwe na domo kiasi. Unaweza ukasema ukweli ukakudhuru, na unaweza ukasema uongo ukakudhuru.
Na unaweza kusema uongo ukafanikiwa, na unaweza ukasema ukweli ukafanikiwa. Katika nchi ya Afrika ziko hivyo. Kwa hiyo swali lako ni swali zuri. Katika maswali umeniuliza leo, umeniuliza swali zuri sana. Nafsi yangu inakiri kama ni swali zuri. Vipimo vilivyokuwepo nchini havina uwezo wa kusema huyu mtu virus wake wamekufa. 4A9 sasa inakujaje kuleta jawabu kwa mtu anaotaka kutumia dawa ya 4A9 kwa mujibu wa vipimo hivi? Ndio maana nikajifunza na naendelea kujifunza. Nimefanikiwa kwa asilimia kubwa kwenye 89 hivi na kwenda mbele. Naendelea kujifunza ni namna gani kupoteza evidence, ushahidi, ushuhuda kama mtu huyu alipata maambukizi ya virus unaita ukimwi. Ndio njia pekee ya kusema umefanikiwa kuondoa tatizo la mtu mwenye virus wanaoleta ukimwi. Lakini kwa kutumia mashine ya viral load, kamwe huwezi kumwambia mtu virus wako wamekufa, kwa sababu kazi yake inasema kuna virus kadhaa, mwisho wa macho yake inasema haionekani. Sasa kama haionekani, haikupi fursa wewe daktari kusema mtu huyu amepona. Na ndio maana wamepata mwanya wa kuambia hata kama hawaonekani watakuwa wamefubaa kunywa dawa. Sasa ukiwauliza, bahati mbaya mimi sijabahatika kutumia dawa hizi, ningewauliza kufubaa maana yake nini? Au hawaonekani mwenzetu hawa wamejificha wapi? Ili niende kupima kipimo kitachoonesha virus walipojificha, ili niwamalize, niondokane na dhana ya kuendelea kuugua au kutumia dawa pasipokuwa na tatizo aina yoyote. Sasa unaweza ukajiuliza, dawa avumbue TR Msigwa, kipimo avumbue mtoto kutoka Marekani. Tafsiri yake ni mgongano wa mawazo mawili tofauti. Anayewaza ni mwingine na anayetenda ni mwingine, anayewaza kutizama ni mwingine, anayewaza kuondoa ni mwingine. Kwa hiyo majibu yanakuwa tofauti katika kuliendea jambo husika. Nimalize kulijibu swali hili ambalo umeniuliza, ni swali zuri. Mwenye akili akitizama kipimo cha viral load atajua kabisa kuna magonjwa mengine yana kila sababu ya kuyatilia shaka katika safari ya maisha, kama ana upeo wa kufikiri. Kama ni akili kuambiwa, hawezi kuwa na tatizo lolote.
Mtu ambaye tayari ana maambukizi ya HIV, kapima amekutwa ana maambukizi, anatumia 4A9 kwa usahihi kabisa na ipasavyo, ila anakwenda kupima anaambiwa ni positive, kwa maana bado ana maambukizi ya HIV. Hana uwezo wa kupima wingi wa virusi. Uwezo wake ni mara kadhaa anaenda anajitizama, anaambiwa ni positive, ni positive, ni positive, akiamini kuna siku huenda akaambiwa sasa ni negative moja kwa moja. Huyu mtu unamshauri nini kitaalam, kisaikolojia tu akili yake isiweze
Waganga wengi wameonekana waongo na hawakuungwa mkono, ni kwa sababu wanasema ana dawa ya virusi, kwa maana mtu alikuwa positive au negative. Kipimo hicho hakijatengenezwa. Kipimo hicho hakijatengenezwa. Kipimo hichi kinakariri ukiwa positive daima daima wewe utaonekana bado ni positive. Hata kama unanyanyua vyuma, hata kama unalima, hata kama unazaa, afya yako bora, unaweza ukafanya lolote, lakini kipimo hichi cha mistari miwili, dhamira yake kisha kunasa wewe ni positive, utaendelea kuwa positive maisha yako yote. Hapa wajanja sasa kuna kutumia fursa hii wakasema, mwili hizi ni antibody. Antibody zilizokuja kutoa taarifa kama mwili wako umevamiwa, na wameenda mbele zaidi kusema hii ni memory. Memory huwa haifutiki, kwa maana mimi nilijikata hapa na wembe enzi za hali ngumu ya maisha, nilikuwa nanunua wembe na jinyoa mwenyewe nikajikata hapa. Hadi sasa hivi kovu lipo, ile kovu na miaka takriban 30. Unatumia kigezo hichi kuwa hata kama umeugua labda TB, mwili wako utakuwa na ishara kama uliwahi kuugua TB. Kwa hiyo wewe hata kama umeugua HIV, hata kama virus watakuwa hawapo, bado mwili wako una kumbukumbu kuwa wewe umeshaugua, uliwahi kuugua positive, yani wewe ni positive, Unaishi na virusi tu ila huna ukimwi. Unaona? Ndio maana nakwambia wenzetu wanasoma mazingira vizuri sana, wanatumia fursa. Na kwa bahati nzuri wa Afrika ni akili kuambiwa, hawana muda wa kuchallenge kile walichopewa. Wao kazi yao wanapokea na wao wanaeneza. Ndio maana Afrika ni soko kubwa la bidhaa za wazungu. Ni soko kubwa sana. Nashukuru hata hivi kusikia Rwanda, Uganda wanaanza kutengeneza hata wao simu. Kwa tafsiri hiyo hawawezi kwenda kununua simu China na nchi zingine. Lakini sisi wa Afrika tungekuwa tunajiuliza, tungekuwa tunapata jawabu na tungekuwa tunakataa vitu vingi sana kutoka nje ya bara la Afrika. Sasa huyu mtu anayetumia 4A9 anafanikiwaje au namsaidiaje kisaikolojia au namuelimishaje kuweza kuelewa kuhusu swala la je, ukiwa positive ukitumia dawa yetu ya 4A9 unaweza kuondoka kwenye positive kwenda negative? Nasema kwa dhati kabisa tuna asilimia kubwa ya kumsaidia katika namna moja tu. Tafiti yangu ikikamilika, tunaweza kuwa tumempa jawabu la yeye kienda angaza ataambiwa sio positive. Tafiti yangu iko mwishoni kabisa, mwishoni kabisa, na tatizo ni siombi hela serikalini wala kwenye taasisi. Lakini ningekuwa kuna sehemu naomba hela ningekuwa nishaimaliza hii tafiti, kwa sababu nashirikisha wadau. Mdau kuna siku anaweza kakuunga mkono, kuna siku asikuunge mkono. Lakini kuna asilimia zaidi ya 100 naweza nikapata jawabu la huyu mtu kuondokana na ule mstari wa positive. So ule mstari ndio kikwazo chake, ndio ushahidi wake kwa ni positive. Na nasema nimefanikiwa kwa asilimia 80 kwa sababu kuna wengine kwa muda wiki mbili unapotea kwa asilimia 90. Kwa mujibu wa hata boksi la vipimo inasema uko hafifu, yaani ndio kama nasari unaanza. Kwa ukitoa pale kwenye kuimarika kuupeleka nasari ni dalili kuwa unapotea. Lakini napata watu wanaotumia vipimo wenyewe bila mimi kushirikiana nao, wanaambia Msigwa bwana, mstari umepotea kabisa. Nafarijika. Kwa hiyo ningekuwa na kiwango kizuri cha pesa, ningeendelea kuwalipia kwenye serikali zetu, hospitali zetu. Anapata kabisa cheti chake kinaonyesha huyu ni positive. Tunaangalia vile vitu muhimu, kwa sababu unajua kuna lugha unazungumza na watu wa kawaida, kuna lugha utazungumza na watafiti. Watafiti watataka kuona hata kama wao wameshindwa, lakini watataka kuona kutoka kwako virus walikuwa kiasi gani, CD4 zilikuwa kiasi gani, ini ilikuwa liko vipi, figo ilikuwa liko vipi. Hivi vitu vyote lazima uvitolee maelezo, kwa sababu wao wanaona ndio wajuzi wa jambo hilo. Kwa hiyo lazima upite katika bahari yao ili muweze kuendana lugha. Ilikuwa kwa muda gani, damu yake ilikuwa vipi, lazima utoe uchambuzi unaendana na wao. Kwa hiyo naamini nikimaliza ziara yangu hii ninayotaka kuifanya, Mungu akinijalia, naweza kutoa pesa yangu mwenyewe bila watu wengine, watu 30, kwa maandishi ya kisheria, ili watakubali kujitangaza au kukiri ule ushahidi ni wa kwao, ili tuweze kuchukua kama mtaji wa kutafutia soko duniani, kuambia kama tumeweza. Sio kama nchi. Nchi unaweza usifanikiwe chochote. Nchi za Afrika unaweza ukatwanga maji ndani ya kinu, lakini unaweza ukaiambia dunia ikakuelewa kwa kuonesha katika vipimo vyao, sio vya kwenu. Vya kwenu hawaviamini na hawaamini kabisa utaratibu wenu. Wazungu wanaamini vile vipimo vyao. Kwa hiyo nimeshaweza kukipindua hichi kipimo chao cha hii mistari miwili, nimeshajua ujanja wao. Kwa hiyo najaribu kwenda kidogo kidogo kutokana na mfuko usio rafiki, lakini kuna asilimia 90 mpaka 100 napata mafanikio ya kishindo. Kwa hiyo mafanikio haya yakiwa yanaendana na kisayansi yao, yani utaratibu wao, tutalipua bomu hili na sintolipulia Tanzania. Tanzania sintolipulia. Kuna nchi fulani napenda kwenda, wale wameelimika. Yani wanakuambia thibitisha, ukishathibitisha wanakuunga mkono na kila kitu wanakupa. Kwa hiyo huko nafikiri ndio nitakwenda kuzungumza, bwana, imewezekana kwa sababu 1, 2, 3, 4, 5. Na inaweza ikasaidia zaidi, kwa sababu kuna watu wengine Marekani hawawasikii, kubwa wa dunia hamsikii. Kwa hiyo ule ukienda kuzungumza kwake anaweza akakupa ulinzi mzuri, akakuwezesha vizuri, lakini baada ya kumthibitishia. Kwa hiyo bado tunahangaika kuhakikisha tuwe na chetu, maana ukimwambia unamsaidia mtu leo anaweza kaja, kesho asije, kukunyima ripoti sahihi na nzuri. Na tafiti za wenzetu zina kila nukta na ushahidi wake wa kutosha.
Maji wa kipindi cha Jitambue, bado tupo katika kipindi cha Jitambue na dakika 15 hizo tumeweza kuzimaliza za awali katika uchambuzi wa siku hii ya leo. Niko na TR Msigwa na ukina tunauliza na kuhoji, je, itafikia hatua virusi vya ukimwi vinakufa kabisa endapo tutatumia 4A9? Majibu umeyapata, lakini pia bado tutaendelea kuchambua kwa undani hayo ambayo tunayazungumza hivi sasa. Tutarudi baada ya mapumziko na undani wa taarifa mbalimbali. Mtazamaji, sina budi kukuendelea kukushukuru kwa kuendelea kuwa nasi na kuweza kumalizia dakika 15 ambazo zimesalia kwenye kipindi cha Jitambue kwa siku ya leo. Niko na TR Msigwa, mimi ni Shabani Kanuti. Tunajaribu kuchambua na kuzungumza kwa kina kwenye haya masuala yanayohusu HIV kwa ujumla wake. Unaweza kututafuta kupitia 0752 81 90 47 ama pia kwenye mtandao wa kijamii wa Facebook jina la Twahibu Msigwa, Instagram kwa FA4A9 /jawabu /sahihi, ndio ambapo unaweza kutupata huko na kuuliza maswali kulingana na kile ambacho unaweza pia ukauliza. TR Msigwa, kuna hali ya mtu kupata HIV na akapungua kabisa mwili, ukaisha kabisa, ukadhoofu kabisa mwili wake. Na kwa nini mtu ambaye anapata maradhi ya HIV mwili wake unapungua na kuisha? Sababu ya hilo swali la kwanza. Lakini swali la pili, kama sababu hiyo ya HIV kumfanya mtu kupungua, je, na mtu ambaye hana maambukizi lakini ni mwembamba au mwili wake hauongezeki, yani unabaki vile vile au yuko hivyo, hii kuna uwiano gani hapa kati ya maambukizi pamoja na mwili kupungua?
Lina majibu tofauti tofauti, hata kama nilishajibu mara ya kwanza, labda kuongezea majibu mawili. Inategemea na kupokea taarifa, umepokea katika utaratibu upi. Inaweza ikakushtua na ikawa ni sababu ya kufanya mwili wako uendelee kupoteza uasilia. Lakini kuna watu wana miili minene na kuna watu wana miili membamba, kuna watu wana miili inatoa maji sana kwa maana ya jasho, kuna watu miili yao ni mikavu, wanaweza akatembea muda mrefu na asitoki jasho. Na kuna mtu ana tabia ya kunywa maji, kuna mtu hana tabia ya kunywa maji. Kwa hiyo mazingira ya maisha au mazingira ya maumbile, Mungu kamuumba kila mtu kwa namna yake na tabia zake zinakuwa ziko tofauti tofauti sana. Lakini nilishajibu swali hili, acha nilijibu tena. Kinachodhuru haraka ni ule mshtuko au upokeaji taarifa ile. Kuna mwingine anaikubali, kuna mwingine haikubali. Kuna mwingine vidole, huyo kaathirika, ile inamuathiri kisaikolojia, mawazo, anahisi maisha yake ndio amepotea. Kwa hiyo anakuwa ni mtu wa kuwazawaza sana, ni mtu wa mawazo na hatimaye anapoteza ule uasilia. Na hii si kwa sababu ya HIV tu, hata ukifukuzwa kazi au ukiwa kila unalofanya haliendi, mwenye moyo mzuri atatulia, atamshukuru Mungu, mwili wake utakuwa kawaida. Mwenye moyo mdogo atahangaika sana, mwisho atapata ugonjwa wa moyo, mwisho atapata vitu kwa sababu ya mawazo, anakuwa hana starehe. Kuna vitu vingi vinapelekea mtu kukauka kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, lakini si kwa sababu ya HIV tu peke yake. Na hususan kwenye HIV hasa ni kutokana na kule kuchoka kwa mazingira. Kwa mfano, na rafiki yangu mmoja Zanzibar alikuwa ananihadisia mkufunzi wao au mtu anatoa elimu, maskini ya Mungu anakula vile vidonge lakini kazi hana. Anajikuta anaenda hajanywa chai, nasubiria waombe wale wanaofanya kazi, wale wagonjwa wanakwenda pale ampe chochote, amepata madhara ya figo, amefariki. Kwa hiyo maisha yanachangia kumweka mtu kwenye hali nzuri na yanachangia kumweka mtu mwenye hali mbaya. Kwa hiyo inategemea amepokea kwa mtazamo gani na yuko katika hali gani. Kwa hiyo inaweza ikaleta jawabu. Lakini tofauti na hapo, Mwanadamu anaweza kawa na mwili wake tu wa kawaida mwembamba, na kuna mwanadamu anaweza kawa na mwili wake mnene tu. Kwa hiyo watu wote wakawa hawezi wakawa pamoja, lazima wawe tofauti tofauti. Ndio sifa ya kuumba Mwenyezi Mungu alivyoumba.
Dawa zinazogundulika Afrika, mfano 4A9, dawa tunagundua sisi wa Afrika, lakini utengenezaji pia na mchakato tunashirikisha baadhi ya vitu kutoka mataifa ya magharibi. Mfano kuna dawa ya kusaga, tunatumia vifaa ambavyo vinatengenezwa katika mataifa ya magharibi. Unamwaminisha nini mtumiaji wa 4A9 katika kwa 100% anachokitumia ni kitu asilia pasipo mchanganyo wa utengenezaji na mchakato hata kidogo?
Watu wa asili walikuwa wanatengeneza dawa katika kiwango kizuri tu. Sio kama Waafrika bado hawajaweza kutengeneza mashine zinaweza kutengeneza dawa. Wewe unaotengeneza dawa una jukumu au ni wajibu wako kumthibitishia mtumia dawa kuwa dawa hii haina kemiko aina yoyote, au haina mchanganyiko aina yoyote, haina madhara aina yoyote. Ndio maana inatengenezwa dawa kabla haijasajiliwa inapimwa, na baada ya kupimwa inathibitika kuwa haina madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu. Ikiwa haina madhara yoyote katika mwili wa mwanadamu, ndio mwanadamu anafarijika. Watu wengine wanatumia vitu, wanapenda kutumia vitu asili kwa kuepuka madhara ya vitu vinavyotokanana na viwanda. Lakini vyovyote itakavyokuwa, lazima kuwe kuna ushirikiano mzuri wa kitu ambacho wewe ukijui mwenzako anakijua, katika kuenda kwenye kutafuta suluhisho la kudumu katika utengenezaji. Kwa mfano, sisi tukipata soko kubwa, inalazimika tutafute mashine ambazo zitaturahisishia upakiaji, zitaturahisishia usagaji na kadhalika. Lakini haimaanishi kuwa kila kinachotoka nje kinakuwa ni kibaya, hapana. Lakini wajibu wa mtengeneza dawa lazima atizame dawa yake anataka kuitoa katika kitu gani na lengo gani, ili kufanya liendelee kudumu na soko katika nchi hizi ambazo au mikoa na kadhalika.
Huwa na taratibu ambazo zinafanywa katika utolewaji wa huduma ya matibabu ya HIV katika hospitali mbalimbali, kwa maana ukigundulika basi utafanyiwa kidogo counseling ya kuwekwa sawa, alafu kisha ndo uanze matibabu. Kwa upande wako, kabla ya kutumia 4A9, hii hali huwa inafanywa vipi?
Kwanza, asilimia kubwa wanaotafuta mimi tayari ni waumini wa dawa zingine, na baada ya kufeli huko ndio wananitafuta mimi. Sijawahi kupata watu kufika watatu wanaotoka moja kwa moja kunitafuta. Asilimia kubwa watu wengi wameshashindwa sehemu mbalimbali ndio wananitafuta mimi. Kwa hiyo wananitafuta tayari wanalijua tatizo, tayari wameshafanyiwa counseling, tayari wameshakuwa na maamuzi ya dawa zingine. Kwa wanakuja kwangu kutafuta tu kile ambacho wanachodhani wao kwangu wanaweza wakakipata, na tunaenda nao kutokana na mujibu wao, kutokana na mujibu wa makubaliano. Lakini kikubwa zaidi ni kuwashawishi, lazima watengeneze rekodi nzuri. Bila rekodi nzuri unaweza ukamlaumu mtu na unaweza ukazungumza kitu ambacho hakina uhakika. Ni vizuri awe na vipimo vinaothibitisha hali yake na safari ya kula dawa. Ndio maana mimi kunishambulia, utanishambulia tu kwa mapenzi yako, lakini kuambia thibitisha utapata wakati mgumu, kwa sababu mimi na rekodi hizo. Saa nyingine unaweza kawa huna na ikawa tatizo kama iliyotokea Zanzibar.
Dawa ya 4A9 pia tayari imeshavuka kimataifa. Tushaizungumza sana hii, tunaiona mataifa takriban 7 huko inaizungumzia 4A9 4A9. Leo inatizamwaje na watumiaji wa nje ya Tanzania?
Wanitazama kwa jicho pana, ndio maana wanaagiza. Unajua wenzetu wanaona wenzao walivyofikia mbali katika swala la afya, lakini wanaona changamoto wanazozipata kutokana na kutatua tatizo lao la afya na madhara ya madawa mengine wanayaona. Kwa hiyo mpaka mtu kutoka katika taifa kubwa na kutafuta, ameshaona tofauti ya dawa anazopewa na dawa nyingine. Kwa hiyo anaona bora atumie dawa yako kuepuka madhara mengine. Ndio maana mtu anatoka taifa fulani anaagiza hela umtumie dawa katika taifa lingine. Kuna kitu ameona, kwa sababu kuugua sio hakumaanishi akili hazifanyi kazi vizuri. Kuugua ni bahati mbaya tu na Mungu kampa mtihani huenda, lakini mambo yake mengine yote yako sawa. Anapima kwa kusikia, anapima kwa kuona, anapima kwa ufanisi vile vile. Kwa ina maana anapokuja kwako anakuwa kaisha chunguza na ameridhika na ameona kabisa unaweza ukamsaidia. Ndio maana anakuja kwako. Kwa hiyo wajibu wako wewe ni kutekeleza ile imani yake Ili asije akadhani alipoteza muda kuja kwako, asijutie kuwa na wewe. Dada mmoja alinitumia message ananiambia, mimi sitojutia kukutana na wewe. Tafsiri yake anafarijika na anapata majawabu stahiki kwa kile unachomfanyia katika safari yake ya afya. Kwa hili ndio jambo zuri linatakiwa liigwe na watu wote wale. Mtu asijutie kukutana na wewe, yani asiagize dawa kwako akapata matatizo, asifanikiwe. Kwa kweli inamvunja matumaini ya safari ya maisha yake katika maisha ya kawaida.
4A9 ni dawa ambayo sasa imeshika soko Tanzania na nje ya Tanzania. Endapo likatokea taifa la nje la Tanzania, tusizungumzie Tanzania sasa, nje ya Tanzania likasema, Msigwa, tukae chini tuzungumze, tuboreshe dawa kama walivyotaka kufanya Zimbabwe, tuone namna gani tunaweza tukaitangaza dawa kwa kuitambua moja kwa moja, lakini pia vigezo na masharti dawa hii itambulike ni ya taifa la kwetu sisi. Utayari wako uko vipi?
Tunatazama maslahi. Kusema dawa ionekane imetoka nje ya taifa Tanzania itakuwa ngumu, kwa sababu utaifa kwanza, lakini hatuoni sababu ya mimi kuwa South Africa au kuwa Marekani au kuwa Mwingereza. Sina cha ajabu nachukua nitapata baada ya mimi kuwa hicho. Na hatuendi kwenye kuboresha, twende kwenye kugawana kiasi fulani katika kusaidia kiasi fulani. Yaani kwa mfano mimi natangaza dawa South Africa au natangaza dawa Namibia, nitaipata kamishna kadhaa, hili linaweza likakubalika. Lakini kuna sehemu ya utengenezaji hatuwezi kuruhusu mtu mwingine aingie sehemu ya uzalishaji. Sehemu ya uzalishaji itabakia kwa kwetu, na hasa yule ambaye mimi nadhani huyu anaweza akarisi nafasi ile ndio anaweza akapata, lakini watu wengine hatuwezi kufanya hivyo. Kwa mfano dawa tunauza 2000, tunaweza tukauza 2500 ili akapata na yeye 500 kutokana na kile alichochangia, ili kuendeleza kipato chake na vile vile kuonesha kasi ya kusambaza. Unajua kuna mtu mwingine ana mbinu nyingi na ana uwezo mwingi ambao wewe huna. Kwa hiyo lazima ukubaliane naye ili kuhakikisha ile soko linatanuka na yale mambo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo hatuwezi kuishia tu kwenye kung'ang'ania kila kitu nikifanye mimi, hapana. Tutatoa wigo kwa umakini zaidi na kuzingatia kila hatua stahiki katika kufikia katika lengo tunalolikusudia.
Mtazamaji wa kipindi cha Jitambue, bila shaka umeweza kushiba kwenye hiki ambacho tunakizungumza. Ni chakula cha ubongo ambacho kimejaa kila kitu ndani yake, protini humo, madini, kila kitu naamini kimeweza kuingia katika kichwa chako na kuweza kujifunza yale yote yanayohusu maradhi ya HIV kwa undani kabisa na dakika 30 ambazo tumeweza kuzitamatanisha hapa. Mimi naitwa Shabani Kanuti, nilikuwa na TR Msigwa ambaye ni mgunduzi wa dawa 4A9. Pia unaweza kuwasiliana naye kwa simu nambari 0752 81 90 47. Kwa uliye nje ya Tanzania na kusihi sana, anza na alama ya kujumlisha kisha 255. Fanya hivyo, lakini pia kwenye kurasa za Facebook kwa jina la Twahibu Msigwa na Instagram 4A9/jawabu/sahihi. Nikutakie siku iliyo njema, tukutane wakati mwingine.